Rahmani Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Watukufu wa Islam na vile vile ndugu zetu wa madhehebu mengine mbalimbali, basi natumai ya kwamba ikiwa ni siku ya leo tuko katika dawa mitaani katika mitaa ya Nakuru mjini. Alhamdulillah kwa mapenzi yake ambayo kwamba ametujalia sisi katika neema mbalimbali aliyotupa, ikiwa neema kubwa ni neema ya la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Basi ndugu zangu katika imani ni kwamba tunawakaribisheni tena katika dawa mtaani. Basi usahau ya kwamba siko peke yangu, niko na baadhi ya wahadhiri tuliotembea nao ama ndugu zetu. Ningeomba ndugu yangu Abubakar Muribe aweze kuwasalimia inshallah.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Na wale ndugu zetu wafuatiliaji wa chaneli hii ya Bakar Koech, inshallah tuko katika mji wa Nakuru inshallah. Kwa hivyo tuko tayari kuzungumza na baadhi yetu katika kufikisha dini ya Mwenyezi Mungu inshallah. Na tuko na ndugu yangu ambaye yuko kwenye nyuma ya kamera anaitwa Yakobu Shafi kutoka pale Kakamega inshallah. Tutamuona katika vile tunavyoendelea na dawa yetu mtaani inshallah.
Basi ndugu zangu, tunaomba pia al-akhi Ustadh Shafi aje wasalimie kidogo. Karibu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha mahali hapa, sio kwa uwezo wetu, bali ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tumekuja ili kufikisha kalima ya la ilaha illa Allah Nakuru Town stage ya Nakuru.
Asante. Asante, asante. Asante. Naona ndugu yangu yuko karibu, ningependa tusalimiane mawili, tusalimiane tuweze kujuana. Kwa majina mimi naitwa Ustadh Abubakar Koech. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Michael Maina
Michael Maina. Maina Horoaku.
Mori.
Asante, asante sana. Maina, mimi hapa tunazungumza mambo ya Mungu. Unaona eh? Na tunavyojua Mungu ndiye ametupa maisha. Mungu ndiye ametujalia uhai. Mungu ndiye anatupatia riziki. Japokuwa kuna sababu ya kutafuta, pengine huenda mimi ni mwalimu, pengine huenda wewe ni makanga, huenda pengine kuna dereva, lakini makusudio yote ni sisi kutafuta riziki. Sasa ndio umesema unashiriki na kanisa gani?
Mimi by the way, mwalimu, nikwambie kitu moja, nilikuwa Mkristo, lakini kulingana vile ulinifunza pale juu ni tu niingia pande yako.
Uliingia kwenye Uislamu. Basi kama umesilimu, basi kinachofuatia ni wewe kufuata mafundisho ya dini. Kwa maana Uislamu si kusilimu tu ukaketi ukasema mimi nilisilimu, mimi ni Muislamu. Unatakana ujifunze mambo ya dini. Sasa ndugu yangu, karibu sana.
Sawa dadi.
Jisikie nyumbani. Basi karibu sana. Basi tuendelee kuzungumza na baadhi ya ndugu zetu. Ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Anton Muriuki.
Anthony Morioki. Morioki, mimi ni Muislamu. Wewe je?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo wa dhehebu gani? PCEA, Full Gospel, Happy Church Redeemed, Jehovah Witness, ama ni wa gani? PCEA. Asante sana. Sasa je, una swali yoyote pengine ungependa kuuliza Waislamu siku ya leo?
Kuna tofauti gani ya Mkristo na Muislamu? Si wote tunaomba Mwenyezi Mungu?
Asante. Ashafi anauliza kuna tofauti gani ya Mkristo na Muislamu na hali ya kuwa sote tunaomba Mwenyezi Mungu? Wacha swali hili tumpe Abubakar Mrebe. Anauliza kuna tofauti gani ya Muislamu na Mkristo na hali ya kuwa sote tunaomba Mungu?
Tofauti iko kwa sababu kwanza sisi Mwenyezi Mungu ametuleta hapa duniani. Na ukisema kuna tofauti gani kati ya Mkristo na Uislamu na Muislamu, tofauti iko hapa kwa sababu angalia katika kitabu cha Waefeso, wacha tufungue kitabu cha Waefeso, tofauti iko.
Naam.
Tofauti iko, ndio maana tumeshika hivi vitabu vyote viwili, kile kinachotumika na Waislamu ambayo ni Qur'ani na vile vile ile inayotumika katika ile ambayo nyinyi kama ndugu zetu wa Kristo mnatumia. Hebu kidogo kidogo nifungulie Waefeso 4 mstari wake ni wa 5. Tofauti iko hapa. Sisi sote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ni mmoja. Sasa tofauti iko kwa sababu wewe ni Mkristo na mimi ni Muislamu. Sasa tofauti iko hapa. Angalia kitabu cha Waefeso 4:5. Sikosei, Waefeso 4:5. Mwalimu wangu nifungulie Waefeso 4:5. Kitabu kidogo sana, ndio maana mwalimu wangu kufungua unatatiza, ni kitabu kidogo.
Ngoja kidogo.
Waefeso 4:5.
Ndio hii.
Haya,
Waefeso 4:5 anasema hivi.
Sasa sikiza ile tofauti baina ya Muislamu na Mkristo, tofauti na kwa hapa. Sikiza.
Waefeso 4:5 anasema hivi.
Aha.
Bwana mmoja na imani moja.
Sasa pale Mwenyezi Mungu anasema Mungu ni mmoja. Kati ya yule Mungu aliyeumba Wakristo na Mungu aliyeumba Waislamu, si bado ni mmoja?
Moja,
Ni mmoja, si ndio? Kwa hivyo hapo tunakubaliana, sawa? Kati ya Wakristo na Waislamu wote wameumbwa na Mungu nani? Ambaye ni Mungu ni mmoja. Pale inaendelea kusema nini?
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja.
Kwa pale nasema imani moja, sawa?
imani moja,
Imani moja, sawa? Mungu ni mmoja, imani moja, sawa? Kwa hivyo inamaanisha Mungu ni mmoja na dini ni dini moja.
dini moja.
Pale katika Efeso 4:5 nasema imani moja ambayo ni dini moja, sawa?
Mahali umesema batizo moja.
Batizo moja, tutakuja kwenye batizo moja. Sasa wewe ni Muislamu, wewe ni Mkristo, mimi ni Muislamu, sawa?
Sasa tofauti
Tulia tu, si wewe umesema kuna tofauti gani ya kuwa Muislamu na Mkristo na hali ya kuwa sisi sote tunaomba Mungu, kweli sio kweli?
Wewe
ni kweli
Na pale tumepata bado, ndo nikakwambia kuko na tofauti, kwa sababu utofauti unakuja kusema Mungu mmoja, imani moja, yaani dini yake Mungu
wacha kusumbua bwana, wacha kusumbua, sikia. Wewe
moja.
ni moja, sawa? Sasa wewe ukiwa wewe ni Mkristo, mimi ni Muislamu, si unaona tayari kuna tofauti ndugu yangu?
Sasa nikuulize hivi, kuna changamoto hapo,
Aha. Changamoto gani hiyo ndugu yangu?
kuna Yesu na kuna Muhammad,
Oh, kwa hivyo kuna Yesu na Muhammad. Aha, changamoto kuna wapi?
wote si walikuwa prophet,
Wote walikuwa ni mitume wa Mwenyezi Mungu.
si mitume ya Mwenyezi Mungu?
Ah,
Na mbona huwa mnasema none to be worshipped but Allah, Muhammad is
it's the prophet of Allah.
the prophet.
Ah, aha.
Na si prophet wetu ni Yesu.
Oh, kwa hivyo nyinyi mtume wenu ni Yesu, sawa? Sasa tofauti bado tunaipata kwa sababu pale tukiandika kwa msikiti kuwa nani to be worship but Allah, si ndio? And Muhammad is the prophet of Allah, si ndio? Kwa hivyo sisi tukisema pale nani to be worship, vile vile sisi tuna imani ya kuwa hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani?
Muhammad
Isipokuwa Mwenyezi Mungu, sio Muhammad.
si Muhammad, na sisi tunapitia, lakini pia mnatumia njia moja, mnatumia prophet wenyu, eh?
Sisi huwa tunasema
Mnapitia prophet wetu na sisi tunapitia prophet wetu, ama vipi?
Tofauti iko bado kwa sababu Muhammad, sikiza habari ya Mtume Muhammad sallallahu katika Qur'ani, alafu tukuja habari ya Mtume Muhammad sallallahu katika Qur'ani bado na Biblia. Huyu Yesu alikuwa anashikilia vipi? Sasa tunakuja ndani ya Qur'ani, mwalimu wangu nifungulie Qur'ani.
Mbona mnataja Modi? Sisi tunataja Yesu,
Mnataja Yesu. Yesu
mnataja Modi.
sawa, huyo mmoja ambaye sawa, huyo
Mbona mnataja Modi?
si mmoja anaitwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi
Ni mtume najua ni Muhada.
anaitwa Muhammad, sawa.
Modi ni short
Mtume huyu ni sawa, nakubaliana nawe, anaitwa Modi ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio ambaye tunajua. Sasa huyo Muhammad na Yesu wote ni mitume wa Mwenyezi Mungu,
Mwenyezi Mungu.
sawa. Kwanza hapo tukubaliane, Muhammad na Yesu wote ni mitume wa Mwenyezi Mungu.
Je,
Sasa tofauti,
mnatambua Yesu
tunamtambua Yesu kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
kama na
Shika hii, sisi tunamtambua Yesu kuwa Yesu ni nabii wa Mwenyezi Mungu, lakini pamoja na unabii wake huyo Yesu kuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu, yeye tunamtambua kuwa yeye ni mtume, lakini kwa wana wa Israeli kama vitabu vya vinazungumzia Yesu ni mtume hapa, sisi tunakubaliana. Katika Yohana 17:3 Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee, ambaye tunaamini sote kuwa tumeumbwa na Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hivyo Yesu anabaki kuwa ni mtume wa nani? Wa Mungu. Hasa tofauti Yesu sisi, tofauti yeye Yesu alikuwa ni mtume kweli wa Mwenyezi Mungu, lakini Yesu katika sisi wa Afrika hatufai, kwa sababu Yesu mwenyewe anazungumzia katika Matendo. Angalia hii Matendo 5:31. Mungu anasema Yesu ni Mungu. Matendo 5:31 nasema mtu huyo Mungu ambaye ni Yesu, mtu ambaye Yesu, ukianza Matendo 5:31 nasema Mungu wa baba zetu ambaye alifufua Yesu, sawa. Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba Na msamaha wa dhambi, na msamaha wa dhambi. Kwa hivyo Yesu sio kuwa eti ni mtume basi ni mtume wa huko Afrika. Ni mtume lakini kwa ajili nicho kidogo hapa kwa ajili ya kidogo kwa sababu ya kazi.
Sasa nikuulize kitu.
Aha.
Yesu aliteseka na akasulubiwa.
Aha.
Mnajua hivyo?
Zungumza, maanake una uhuru wa kuzungumza.
Yesu alikufa, akasulubiwa, akakufa, akafufuka, akaenda akapaa.
Hebu sikiza, tunakusikiza.
Ni kweli ama ni uongo?
Kwa mujibu wa Biblia tukisema Yesu alikufa na akafufuka, kwa mujibu wa Biblia kwanza, sisi kama Waislamu bado tukija kwenye Biblia tukiangalia Yesu hakufa. Kwa mujibu wa hii Biblia, wanaosema kuwa Yesu kafa kwa mujibu wa Biblia wanasemekana wao ni waongo,
Kwa hivyo hakusulubiwa.
hakusulubiwa. Yaani wanaosema kama wewe unavyosema hivyo, na yoyote yule anayesema kuwa Yesu kafa kwa mujibu wa Biblia, angalia katika 15:15 wa kitabu cha Wakorintho wa kwanza, yoyote yule anayesema Yesu kafa na kusulubiwa kwanza katika, yani kwa mujibu wa Biblia, sio mujibu wangu mimi, kwa mujibu wa Biblia huyu anasemekana ni mwongo. Angalia hapa 15:15 Wakorintho wa kwanza, Biblia inasema naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua.
Wakorintho
Unaona Biblia hiyo, sio mimi. Inasema ikiwa wafu ambaye ni Yesu, sawa?
Kristo ni nani sasa?
Ndio inasema namna sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua. Andiko inaendelea kusema, inasema ikiwa wafu hawafufuliwi. Sasa wafu wanafufuliwa? Sasa wafu tunangojea kiama. Sasa Biblia nayo inasema ikiwa wafu hawafufuliwi, aya 16 inasema maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufa. Sawa? Hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi. Kwa hivyo yoyote yule, kwa mujibu wa Biblia, yoyote yule anayesema Yesu kafa na kufufuka, kwa mujibu wa Biblia, yeye anasemekana ni muongo. Ndio maana Qur'ani hapa tukiangalia aya ambayo imo katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema, aya ambayo iko katika Qur'ani, Mungu bado anazungumzia, anasema katika Qur'ani 15, angalia katika Qur'ani mwalimu wangu no 4:157 Qur'ani. Bado tunakuja katika aya ambayo imo ndani ya Qur'ani 4:157, bado nathibitisha hiyo. Wale ambao wanasema Yesu kafa, si ndio? Hapa Mungu mwenyewe ndo anasema, na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu. Mungu mwenyewe anasema hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walifanya kubabaishiwa mtu mwingine wakamdhani ni Yesu. Kwa hivyo wale watu walifanya kubabaishiwa mtu mwingine wakamdhani ni Yesu. Sasa Mungu anasema, na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa. Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hilo la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu. Na kwa yakini, Mungu anasema na kwa yakini hawakumuua, na kwa yakini hawakumuua. Kwa hivyo Mungu mwenyewe ndo anahakikisha. Ndio maana katika wale mashahidi ambao wamo kwenye Biblia, wao wakazungumza wakasema, naam, na sisi tumeonekana kuwa ni mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana walimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua.
Ameelewa?
Unaona?
Na kuna nimeelewa.
Umeelewa? Umeelewa?
Na kuna mwenye ashaienda akarudi akasema vile kuko ashaikufa akaenda akarudi akasema nimerudi, kuko vipi?
Hakuna, kwa ufupi.
Kwa hivyo hakuna.
Hakuna.
Hey, serious. Kwa hivyo Yesu hakufufuka.
Hakuna. Yesu hakufufuka kwa mujibu wa maandiko ambayo tumepata kwenye vitabu vya Mungu.
Maandiko nimepata hizo maandiko.
Tumepata hivyo kwenye maandiko ya Mungu, Yesu hakufufuka.
Sijui kama una swali lingine kwanza kabla tujakwenda mbali ama mbele, una swali lingine?
Na sasa ukienda sasa ndio umeenda ufalme wa mbinguni tutaipata lini?
Oh, kwanza ama utajibu mwalimu wangu, mashallah. Hebu endelea.
Kwanza kabisa sisi Waislamu tunaamini ya kwamba kuna kufa na kuna kufufuliwa siku ya mwisho na kuna kulipwa yale matendo uliyofanya hapa duniani Kama ulitenda matendo mema utaenda kwenye uzima wa milele, yani paradise. Na kama ulitenda matendo mabaya basi unakwenda jahanamu. Umeelewa? Kwa hivyo kuna kufa, kuna kufufuliwa, lakini tutakufa, tutafufuliwa siku ya mwisho sisi sote. Hata Yesu atafufuliwa wakati wa mwisho. Mfahamu eh?
Nafahamu.
Sawa.
Pole Abu.
Sawa, iko sawa.
Sawa, nashukuru sana kuwasikiza.
Karibuni basi inshallah.
Mashallah, shukrani.
Mashallah.
Tunakaribisha kwenye Uislamu mashallah.
Basi tuko katika dawa mtaani na tutazidi kuendelea kupata watu. Dada yangu, jambo.
Jambo.
Habari ya kazi?
Kwema.
Ubarikiwe sana, kazi ya mkono wako ibarikiwe, kwa maana sio wengi wanaojitolea kufanya kama nyinyi, kuchomwa na jua, kupigwa na baridi na mvua.
Sasa nahangaika jamani. Hata sasa hivi unaona hata nahitaji hata nipate shilingi 20 ya chakula. Unaona hata sina hela, hata hela kiasi tu sina.
Utapata, Mungu ni mwema.
Usiniokolee tu niache hata shilingi 100 ya chakula basi niende naye kwa nyumba.
Inshallah, acha tuangalie kama itapatikana, chochote kitapatikana, hata kama ni 50 tutakuachia tu, haina shida.
Kweli?
Kwa ajili ya Mungu.
Inshallah.
Yaani nitafurahi sana jamani. Hebu ona hata nitasimama hapa.
Sasa mimi dadangu, sasa sikatai, lakini kwanza mimi nakuomba tuungane katika dini moja ya Uislamu. Mwenyezi Mungu ametuma manabii takriban manabii 124,000. Unaona uko sawa kweli? Na hao manabii 124,000 Mwenyezi Mungu aliwatuma kwa ajili ya kuongoza watu katika ujumbe mmoja, ujumbe wa la ilaha illa Allah. Hapana apasaye kuabudiwa isipokuwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja.
Msemeje sasa?
Yaani wewe nataka kukukaribisha wewe katika Uislamu, uwe Muislamu.
Oh, niwe Muislamu. Nimeshukuru sana kwa kunikaribisha kwa Muislamu kuanzia sasa hivi.
Sasa hivi basi ndugu yangu, kuwa Muislamu si jambo gumu wala si jambo zito, halichukui muda wala wakati. Ni wewe kutamka kwa ulimi wako ya kwamba nakiri kwa moyo wangu na kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wake na Yesu ni mtume wake na Ibrahimu ni mtume wake, basi ushakuwa Muislamu.
Samahani, mimi naomba kuuliza Mohamed ni huyu? Huyu?
Nani?
Huyu ambao umeshika?
Huyo hapana. Hii ni microphone hii.
Oh.
Kipaza sauti.
Oh, kwa sauti.
Ni kipaza sauti.
Safi sana. Asante kwa kunielimisha.
Sasa mkono Muhammad si kipaza sauti. Muhammad, hebu nipatie Qur'ani. Sikiza hapa Qur'ani inasema hivi. Sheikh, kidogo hivi kidogo ni bana. 33:40 Qur'ani. Yaani langu nishangaza. Yeye anasema microphone ndio kipaza sauti ndio Mtume Muhammad.
Sasa unajua mimi huwa nasikia ati Muhammad na mimi sijawahi kuona Muhammad. Sasa ndio maana
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kama vile wewe ushamuona Musa.
hamna.
Aha, kwa maana wote Muhammad alitangulia mbele za haki. Sikiza hapa Qur'an inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Hebu nisomee.
Muhammad sio baba yoyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mungu na mwisho wa mitume, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu. Muhammad ni mwisho wa nini? Ni mwisho wa mitume. Ushaona dadangu? Kwa hivyo Muhammad
Muhammad ni mwisho wa mtume.
hakuna mtume mwingine atakayekuja baada ya Mtume Muhammad. Na Mtume Muhammad amekuja kukuletea wewe wokovu, amekuja kukuletea wewe uzima wa milele.
Safi sana, nitafuata hivyo. Nitafuata hivyo.
Utafuata hivyo. Sasa dadangu, kwa Muislamu ni sasa hivi tu ukubali ukiri ya kwamba Mungu ni mmoja, Muhammad ametumwa na Mungu, Yesu ametumwa na Mungu, basi wewe ni Muislamu.
Nikiri sasa hivi? Hamna. Sikiri sasa hivi.
Kwa nini?
Labda nije kwa kanisa.
Je, kanisa gani?
Nije hapo sasa.
Sasa kabla hapo unashiriki na kanisa gani?
Nije hapo. Mimi nashiriki kanisa la Catholic.
Wewe ni Mkatoliki. Asante. Hebu nikuulize, kuna ile sala ya Maria tulikuwa tukisoma kitambo awali kabla tukiwa sio ilibadilishwa ama ni hivyo hivyo?
Hiyo hiyo tu.
Inasema salamu Maria, umejaa neema, Bwana
Bwana yu nao.
umebarikiwa kuliko wanawake wote.
Na Yesu mzao wa tumbo lako abarikiwe.
Maria mtakatifu,
Tuombee.
mama wa nani?
Mama wa Mungu.
Utuombee nini sisi sasa hivi na saa kufa kwetu.
Sisi wakosefu.
Kweli si kweli?
Ni kweli.
Kwa hivyo una imani ya kwamba Maria ndio mama yake, Maria ndio mama yake Mungu, sio? Sasa kati ya Mungu na Maria aliyeumba mwenzake nani?
Si ni Mungu aliumba Maria?
Kwa hivyo Maria hawezi kuwa mama ya nani?
Yaani hapo nimeshindwa sasa.
Umeshindwa eh? Asante sana. Kuna ile nini kabla, kuna ile mnakunywa divai, si ndio?
Lakini mimi sinywi, mimi sijabatizwa.
Oh, hujabatizwa, okay. Ukibatizwa ukinywa divai, wale wamebatizwa alafu wanakunywa divai, wanaambiwa ni nini hiyo?
Si ni mwili wa Kristo.
Okay, hebu kidogo nipatie Biblia hii nimsomee kidogo. Hata hivi ni sawa. Angalia hapa. 9:20 Mwanzo. Hii kitabu cha Biblia. Hii kitabu cha Wakatoliki inaitwa Imprimatur. Unaona eh? 9:20 Mwanzo inasema hivi: Nuhu akaanza kuwa mkulima, Akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa. Akanywa divai akafanyaje?
Akalewa.
Ala, kumbe ukinywa divai unafanyaje?
Unalewa.
Kinacholewesha kinaitwaje?
Ni pombe.
Ala, kumbe kanisani mnakunywa nini?
Pombe.
Asante. Mkinywa pombe bao utafanyaje?
Sitaribika.
Kanisani mkinywa tembo. Na dadangu.
Nimesikia.
Maria unamjua Maria?
Yes, Maria.
Mariamu, hebu shika kidogo. Alafu tuangalie hapa magari sasa ndio sasa kutoka. 19:19 Al-Karim. Hii ndio Qur'ani.
Oh, ndio Qur'ani.
Qur'ani kitabu cha Uislamu.
Sawa. Qur'ani.
Qur'ani ushaiona?
Naomba msongee.
19 Tutasongea tu.
Hapa hivi. Badala uje hivi hapo.
Njoo hapa basi dadangu.
Kidogo tu hapa, kidogo.
Njoo hapa dadangu, usikae mbali. Sasa unaona songa songa kabisa. Asimame tu hapa. Unaona hii ni Qur'an, Al-Qur'an Al-Majid. Kitabu ambacho kama ni mwongozo kwako wewe na kwangu mimi. Lao kama tufuate Qur'an jinsi inavyotaka, basi hapana shaka Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuingiza katika uzima wa milele. Hii ni 19:16 inasema hivi Qur'ani. Inasema hivi. Namtaje Mariamu kitabuni humu. Yaani Mwenyezi Mungu anasema Mariamu atajwe kwenye kitabu hii Qur'ani. Atajwe kwenye kitabu, atajwe kitabuni humu. Inasema hivi, alipojitenga na jamaa zake akaenda upande wa mashariki wa msikiti. Akaenda upande wa mashariki wa nyumba gani?
Wa msikiti.
Kumbe Mariamu, wa alaykum salaam wa barakatuh. Kumbe Mariamu alikuwa anaenda wapi?
Alikwenda msikitini.
Kijana wangu anaivasha huyu. Naam, naam. Na utakapomwona mtu akienda kwa msikiti utafahamu huyo mtu ni wa dini gani dadangu.
Si nitafahamu ni Muislamu.
Ala, asante sana. Kwa hivyo ni kumaanisha Mariamu alikuwa nani?
Alikuwa Muislamu.
Na kama wewe unampenda, unampendi Mariamu?
Ati mimi nampenda Mariamu?
Haumpendi?
Hapana, mimi nampenda Yesu.
Ndiyo, lakini kama Mariamu angelikuwa Yesu angepatikana?
Hamna.
Si ndio? Kwa hivyo chanzo cha Mariamu kuja duniani ni nani? Chanzo cha Yesu kuja duniani ni nani?
Ni Mariamu.
Asante. Kwa hivyo lazima tumheshimu Maria. Unaona? Kwa hivyo Mariamu ndio katuletea nani? Kawaletea Waisraeli Mwokozi. Kwa hivyo tunapata Mariamu ameingia katika nyumba gani?
Dini.
Katika nyumba inaitwaje?
Islamu.
Msikiti.
Msikiti.
Na kwa hiyo kama Mariamu aliingia katika msikiti, na sisi na mimi na wewe tuende wapi?
Msikitini.
Ukienda msikitini sisi sote tutakuwa dini gani?
Ya Waislamu.
Kumbe Yesu, kumbe undekana uwe nani?
Muislamu.
Kuanzia lini? Mbona unatingisha kichwa sikuelewi?
Sio sasa hivi nahitaji kuwa Muislamu.
Sijasema sasa hivi. Kwa Uislamu ni chaguo lako. Qur'an nasema la ikraha fi dini, hakuna kulazimisha mtu kuingia katika dini.
Sasa mwezi ambao ujayo na kuwa Muislamu.
Asante. Hebu msikize mwalimu kidogo, msikize mwalimu kidogo na jambo.
Sasa
Mimi niko na jambo katika, hebu shika hii kitabu katika pale kwenye Wakatoliki, sawa?
Nenda pale kwa msomo kidogo.
Katika Wakatoliki, katika makanisa yao mimi huwa naona masanamu. Kweli sio kweli?
Hamna sanamu pale.
Hamna sanamu.
Si ni vile tu wamechora tu.
Ni vile wamechora. Na Mwenyezi Mungu, kuna gari hapo inatoka. Kuna gari inatoka. Labda pengine unasema kuwa huwa wamechora, na katika kuchora kwao si wamechora mfano wa sanamu ya mtu, wamechora mfano wa sanamu ya mtu, wamechora Yesu, si ndio?
Yesu.
Sasa labda pengine kitabu cha Biblia nayo itatupea mwongozo. Shika tuangalie aya mbili hapa, Mwenyezi Mungu anazungumzia nini kuhusiana na hiyo.
Utasoma nayo.
Niangalie, nifungulie mwalimu wangu, nifungulie Kutoka 21. Manake wewe unasema katika, kwa mujibu wa Biblia, nyinyi pale kanisa la Katoliki mnaweka sanamu ya Yesu. Sasa sikiza Mungu anazungumzia nini kuhusiana na sanamu.
Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri,
Aha. Aha. Sasa Mungu anamwambia Musa na Haruni, anamwambia mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri. Kweli sio kweli?
Ni kweli.
Aendelea mwalimu wangu.
katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Anamwambia Musa usiwe na miungu mingine ila mimi. Aha.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga
Mungu anamwambia Musa usijifanyie sanamu ya kuchonga, twende,
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni
wala mfano wa kitu chochote kilichomo juu mbinguni. Yaani usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilichomo juu mbinguni
wala kilicho majini chini ya dunia.
wala kilicho majini, yani kilicho baharini na kilicho dunia. Aha. Endelea kusema.
Usivisujudie wala kuvitumikia.
Usivisujudie wala kuvitumikia. Kuvitumikia ni ile mimi huwa na yani una vitamini kama nyinyi huwa mnaenda pale kwenye ile sanamu ya Maria ndio mnasema ndio mnatamini, kweli sio kweli? Na pale Mungu anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga kitu wala mfano wa kitu chochote kilichomo mbinguni wala duniani wala chini ya maji. Tena Mungu huwa katika ile sanamu si huwa mmefanya na kazi ya mkono wenu, huwa mmefanya kuchonga chonga, si kweli sio kweli?
Mimi sio mimi nachonga.
Sasa sikiza, Mungu anazungumzia hasara ya kufanya hivyo. Nipigie mwalimu, nipigie kitabu ambacho kinaitwa kitabu gani hapa?
Samahani, lakini umenisomea mimi niko kazi.
Uko kazi, lakini sisi ni kweli umeshasikia, na pia tunashukuru dada yetu kwa kutusikiza, na sisi tunakukaribisha kwenye Uislamu, na vile vile pia umepata faida ya kuwa watu wasijifanyie sanamu ya kuchonga.
Ya kuchonga.
Alafu wewe angalia hii andiko tena, hii andiko ni faida ama kwako wewe, na ukitoka hapa ujiulize katika kutafakari kwako pia bado Mungu mwenyewe anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga, kweli sio kweli?
Nenda kutafakari
Sasa mtu akiwa anasiriwa kwenye ile kafeni, kunapatikana kwenye ile kafeni, yani juu yake kuna sanduku, ile sanduku ambalo mtu anazikwa nalo, kuko na sanamu ya kuchonga ambayo ni ya yani ya mfano wa Yesu, ya mtu.
ya mtu.
Sasa huyu mtu anaregelea mbele za Mungu akiwa juu yake yani kuko na sanamu juu ya kifua. So unaona hii ni hasara kwa mujibu wa maandiko. Kwa hivyo wewe ukifika pale kanisani, wajuzi wenzako kwa Waislamu kidogo wamenifundisha hivi na hivi. Je, nyinyi haya maneno mnajuaje? Sawa ndio dada yangu.
Safi.
Tunashukuru sana dada yetu.
Nimeshukuru sana.
Pia sisi tunashukuru kwako pia dada yangu.
Na jioni nzuri. Haya, nitaleta Waislamu.
Inshallah. Labda pengine bado tuna sijui wewe Peterson una wewe dini yako?
Kristo.
Wewe ni Mkristo. Labda pengine katika Wakristo kuna watu mbalimbali ama madhehebu mbalimbali. Katika Ukristo unashiriki na dhehebu gani ndugu yangu?
Worldwide. Worldwide.
Worldwide. Hii Worldwide ambayo unasema katika kanisa lako unashiriki na Worldwide, hilo lilikuwako katika zamani ama linaanza katika yani linaanza katika zama hizi?
Lilikuwa.
Lilikuwa. Pengine
Likukuaga.
halikukuaga,
Lilizaliwa na Full Gospel.
lilizaliwa na Full Gospel. Kwa hivyo wewe unakiri kwa mujibu wa yani kwa mujibu wa kauli yako unasema hilo Worldwide Gospel halikuwako, sawa? Sasa sikiza Mungu anasema nini? Niangalie Mhubiri mwalimu ni 1:9 Mhubiri 1:9. Sasa sikiza kitabu cha Biblia ambacho nyinyi huwa mnakitumia.
Hii ni Biblia yenye tunatumianga.
Hata hii ni bado ni Biblia, si unaona hapa? Unaona hata wale watazamaji hapa, hii bado ni Biblia tunatumia na ile pale ni Biblia.
Sasa nyinyi mko na Quran bado hapa?
Tuna Qurani bado, ndio maana tumetoka msikitini angalau tuweze kuzungumza na ndugu zetu tupate, yani si kujulishana, bali wewe unaweza kuwa unajua kitu ambacho sisi Waislamu hatujui, si ndio?
Oh, mjuduri. Niko yaye. Kweli kabisa.
Na pia sisi Waislamu tunaweza kuwa tunajua kitu na Wakristo hawajui, na hali ya kuwa aliyetuumba sisi nani?
Mungu moja.
Ni Mungu mmoja. Si unaona hiyo ndio faida ya mimi na wewe hapa. Walai tena, walai ndugu yangu. Sasa ndio maana tumetoka msikitini angalau tushare imani.
Mhubiri 1:9
Mhubiri 1:9. Maana amesema hiyo worldwide haikuwako.
inasema hivi, yaliyokuwako
Inasema ni sikiza pale, Biblia inasema yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako.
ndiyo yatakayokuwako
Yaani yaliyokuwa katika zama hizo ndiyo yatakayokuwa,
Niko yatakuwa
na yaliyotendeka
na yaliyotendeka katika zama hizo ndiyo
ndiyo yatakayotendeka,
yatatendeka.
yatakayotendeka.
wala hakuna jambo jipya chini ya jua.
Mungu anasema wala hakuna
Wapi pamesema hivyo?
Ndio hapa, ndio 9. Yaliyotendeka, yaliyokuwako ndiyo yatakayokuweko, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua.
aha aha aha, yani yaliyokuwako zama hizo ndiyo yatakayokuwa.
Na sasa ndio hii kitu ikuwe hivi. Hii scripture mna quote hapa. Nini ilikuwa inaelezewa kwa haya maneno? Ndio haya maneno yaongewe hapa.
Oh,
Ni vizuri zaidi. Ni nini ambayo yalikuwa yanaelezewa? Ni vizuri zaidi.
Ndio sasa hii maneno uiweke.
Sasa niangalie, manake pale imezungumzia yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwa, ndiyo yaliyotendeka jua. Sawa, inamaanisha jambo hii.
Kweli, kweli kabisa, ni kweli.
Na wewe umesema lile, yani ile full gospel, yani hiyo world yako ni jipya, sawa, si ndio?
Kweli.
Yani halikukuwako katika zama hizo, saa hii ndio limekuwa.
Kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Na andiko pale linasema yaliyokuwako ndio yatakayokuwako.
Ni kweli mzee, lakini mimi nauliza swali tu. Wacha nikukatize tu kidogo.
nimekuelewa sana.
Hili haya maneno yaliyonakiliwa hapa unapoyazungumzia kuna hicho kiini ambacho mwandishi ama mnenaji alikuwa anamaanisha nini ndio aseme haya maneno. Kwanza haya kwanza yanasema nini? Haya maneno ni kama vile inasema
Sasa ni vizuri. Ni sawa vizuri.
Nimekuelewa, nimekuelewa.
Biblia inasema aje ati ni vizuri kutumia kidogo, si ni kweli pombe na nini? Lakini yule mwenye alikuwa anaambiwa ni nani?
Timotheo.
Timotheo ndio alikuwa anaambiwa atumie nini?
Ni kweli.
Kile kidogo ndio tumbo yake iweze kufanya nini. Na haya maneno unaquote hapa, kuna meaning inasema hapa juu.
Sasa hiyo mimi niko hapa.
Inasemaje?
Angalia watu wote.
Mwalimu wangu nipige Matendo 15:21.
Si matendo, hapana. Kaka, niambie haya maneno yanayozungumzwa hapo, umeruka hapo koja hapa hivi.
Tunaenda
Hebu tuangalie
Nasemaje?
tunaangalia kwa sababu yaliyokuwako bado si, hatuna shida.
Tuangalie basi, sina shida.
Ndio maana tuko hapa kuzungumza maneno ya Mungu, sawa?
Sina shida, sema tu. Sawa, sawa basi.
Sasa tunaangalia yaliyokuwako ndio atakayokutende. Sasa yaliyokuwa katika zama hizo ni gani? Sasa ndio tunakuja Biblia, kwa sababu Biblia bado inajielezea, sawa?
Sawa. Sawa tu. Haina shida. Uongo inajirudia pia.
Sasa ni hivyo. Sasa nipige Matendo 15 aya yake 21, ndio tunaangalia yaliyokuwa hata katika zama hizo, ndio tunaambiwa hayo ndio yatakayotendeka katika zama hizi.
Hiyo
Sasa hayo yaliyokuwa katika zama hizo ni gani ambayo saa hii ndio angekuwako na wewe lako?
Matendo
Matendo 15:21.
21.
Alafu funua hiyo kamera ili unitolee hiyo tafsiri ya hiyo Biblia ambayo iko ndani, ambayo ni vizuri zaidi. Niangalie mwalimu wangu. Matendo 15:21.
Hii imetosha, ziko hapa. 5:21 inasema hivi. Inasema kwa maana tangu zamani za kale,
Biblia inasema tangu zamani za kale, na sisi tunaangalia hayo mambo ya zamani ambayo saa hii yangekuwako.
Kweli.
Sasa pale Biblia inasema kwa maana tangu zamani za kale, twende.
inasema hivi 21, kwa maana tangu zamani za kale Musa na watu wahubiria mambo yake katika kila mji, husoma kila Sabato katika masinagogi.
Sasa tunaambiwa tangu zamani za kale, zama za Nabii Musa huko, tunaambiwa katika zama za Musa kuko na watu ambao walikuwa nao wanahubiri mambo yake. Katika hayo mambo yake waliokuwa wanayafanya tangu zamani za kale, tunaambiwa yalikuwa yakihubiriwa katika nyumba gani? Pale imetaja sinagogi, sawa? Kwa hivyo Musa zama zake huko, hayo mambo yake yalikuwa yanahubiriwa kwenye sinagogi, sawa?
Kweli kabisa. Kweli.
Sawa.
Kweli.
Sasa tuangalie kwanza zama za Yesu nayo, ambayo tunaangalia zama za Yesu tuna ili tupate hayo mambo yake ambayo yalikuwa huko, ili sisi wa karne hii tupate mafundisho ya kupitia kwa Musa na Yesu, sawa?
Kabisa.
Sasa twende nipige 18 mwalimu, Yohana 18:19.
Kuja hapa hivi kwa gari yangu.
Asante.
Kuja hapa kwa
Kwa gari yake ni vizuri zaidi ili tusiweze kusumbuliwa, ni vizuri. Sasa sikiza, katika zama za Yesu njoo hapa.
Simama tu hapa. Simama tu hapa upatikane nani?
Yani zama za Nabii Musa tumepata mambo yake yalikuwa yakihubiriwa kwenye sinagogi, sawa?
Unachukua crowd eh?
Sasa tuangalie zama za Nabii Yesu. Zama za Nabii Yesu naye mambo yake alikuwa Yesu naye alikuwa akifanyia mambo yake wapi? Sasa tunaangalia Yohana 18 aya yake ni ya 19. Sasa sikiza mwalimu wangu, sikiza kitabu kitasemaje.
Haya hali.
Na mimi nauliza swali,
Tulia kwanza, tunaenda mmoja mmoja. Hata wewe ndugu yangu ungekuja huku ni vizuri, tunaenda mmoja mmoja kwa sababu hapa tulikuwa tunaangalia katika 1:9 Mhubiri imesema yaliyokuwako ndiyo yatakayotendeka, yaliyotendeka ndiyo yatakayofanyika, wala hakuna jambo jipya chini ya jua.
kumaanisha historia huwa inajirudia.
Hiyo tulia kwanza, ndio tukaanga hiyo ilikuwa ni 1:9 Mhubiri, sawa? Ndio tukaangalia zama za Nabii Musa, tukaambiwa kwa maana tangu zamani za kale Musa alikuwa anao watu wake wahubirio mambo yake katika kila Sabato, katika kila Sabato mambo yake yanahubiriwa kwenye sinagogi. Ndio tunaangalia zama za Nabii Yesu, nayo mambo yake alikuwa anahubiriwa wapi, ama Yesu alikuwa anafanyia wapi? Ndio tunaangalia katika 18:19 Yohana, 19 Yohana.
Inasema hivi 18:20, 18 18:19 Yohana anasema hivi, wale wanaosoma maandiko. Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake na habari za mafundisho yake.
Sasa Yesu pale alisimamishwa kama hivi. Yesu, mfano wewe ni Yesu. Akawa Yesu naye anaulizwa habari za mafundisho yake na habari za wanafunzi wake, sawa? Yesu ndo anaulizwa na kuhani mkuu habari za mafundisho yake na habari za wanafunzi wake.
Sawa.
Twende.
Anazidi kusema, Yesu akamjibu, mimi nimesema na ulimwengu waziwazi.
Yesu akasimama kidete, anamjibu kuhani mkuu kwa sio kwa jeuri, anamwambia kuhani mkuu, mimi nimezungumza na ulimwengu wazi wazi, mimi nimezungumza na ulimwengu wazi wazi,
Kwa simu.
sio kwa siri, sio kwa siri.
Au kwa siri.
Siku zote nalifundisha katika masinagogi.
Aha. Sasa Yesu pale naye anasimama kidete, anasema siku zote mimi nalifundisha kwenye
Masinagogi.
masinagogi. Na pale tulipata Musa naye mambo yake alikuwa anahubiriwa wapi?
Kwa sinagogi.
Kwenye sinagogi. Kwa hivyo mambo ya zama za kale, zama za Nabii Musa, zama za Nabii Yesu, mambo yao yalikuwa yanahubiriwa kwenye masinagogi. Sasa labda pengine maana ya sinagogi kati ya atulia tu, kati ya mimi nikiongea na vitabu vikiongea, yani kati ya mimi nikiongea na Biblia ikiongea, maana ya sinagogi, utanifata mimi ama utafata maandiko?
Na mimi nitafuata maandiko.
Utafata maandiko. Sasa nini maana sinagogi?
Tusaidie kwanza, pengine anajua
Maana ya sinagogi, kwa sababu tumepata mambo ya Musa yalikuwa yanahubiriwa kwenye sinagogi. Mambo ya Yesu, Yesu naye akasimama kidete akasema mimi nimezungumza na ulimwengu waziwazi, siku zote nalifundisha kwenye sinagogi. Unaona? Sasa Yesu anasema siku zote mimi nalifundisha kwenye sinagogi. Sasa labda pengine wewe sinagogi unajua ni maana yake nini?
Kwangu ni hekalu.
Ni hekalu. Sasa
Unaona hekalu ile kwenye, unaona hata venye Yesu aliendaga akachapa watu kule kwa hekalu.
kwa hekalu.
Si ni yuko bado sinagogi?
Ni hivyo hivyo kabisa, ni hivyo. Sasa hiyo hekalu ambayo wewe unasema sasa ni gani?
Ah, mimi nasema hivyo. Ya juu
Sasa Biblia sasa itasema Biblia.
sinagogi ni
Angalia hapa mzee wangu.
kweli.
Maana
Maana okay, inasema sinagogi,
huyu anazungumza vizuri, anasema maana sinagogi ni mahali pa kuabudu. Ni sawa sawa, ubarikiwe.
ubarikiwe. Inasema hivi, sinagogi msikiti wa Wayahudi.
Kwa hivyo sinagogi ilikuwa ni msikiti,
Wapi? Hii ni nini? Hii ni Biblia ama ni Korani?
Ni Biblia ndugu yangu.
ni Biblia, ni Biblia,
Ngoja kuoneshe.
ni Biblia hii,
Unaona bana, hii ni Biblia, sio cheki.
Hata uende wapi, sinagogi ni mahali
ni Biblia.
Maandiko, unaona?
kunaabudu Mungu.
Maandiko matakatifu ya Mungu yaitwayo Biblia, yaani Agano la Kale na Agano Jipya.
Agano Jipya.
Ah, ni sawa, wanasema msikiti
Sasa hiyo sinagogi ni msikiti wa Wayahudi,
Hata msikiti
Subiri kidogo, aha.
Wayahudi.
na Yesu na Musa alikuwa ni Myahudi.
Ni Myahudi. Na mimi ndo nasema
Kwa hivyo mambo bado hatujamaliza. Ni sawa, utauliza ndugu yangu, ni sawa, mimi tuko pamoja. Kwa hivyo Yesu alikuwa ni Myahudi, Musa naye alikuwa ni Myahudi.
Kweli.
Hasa mambo yao walikuwa kumbe yanafanyika wapi? Yesu anasema siku zote nafundisha kwenye sinagogi, na Musa naye akawa na watu wake wanahubiri mambo yao kwenye sinagogi.
Sinagogi. Sinagogi. Sinagogi. Kweli.
Tulipoangalia nini maana sinagogi, kumbe ni msikiti wa Mayahudi.
Kweli.
Hasa wewe unasema kwenye full gospel, ndio tunakuja kwenye ile 1:9 Mhubiri, yaliyotendeka ndio atakayotendeka. Hasa wewe kumbe mahali kwako kwa kuabudu unaenda kwenye full gospel, sijui ni dhehebu gani?
Worldwide.
Worldwide. Sasa kumbe hiyo worldwide zama hizo haikuwa, watu walikuwa wanaenda yani kuabudu mahali, kumbe hapo mahali palikuwa panaitwa msikiti, ambapo si bado tumepata.
Wapi?
chini ya miti.
Mimi nikuulize swali.
Leta swali, leta swali, leta.
Haya uliza, haya uliza.
Unataka kuniambia hekalu yenye zote zilikuwa kwa Biblia zilikuwa sinagogi?
Ah, sawa sawa, swali lingine hilo.
Ni swali lingine.
Wacha nikujibu.
Hasa hilo ni swali lingine.
Ngoja mwalimu,
Unajua unasema
Sijakataa.
Nataka nikuje huko.
Haya, huyu anasema anakuja, mwalimu wangu huyo hapo. Sasa vizuri.
Shika shika hapa.
Wajua tunasaidiana.
wewe sema siri.
mwalimu, wacha mimi nimjibu.
Hatuna shida. Mmoja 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 mmoja.
Wacha mimi nimjibu.
Ah, kwanza
Haya, labda pengine
Wewe Muitheramu wewe.
Mimi sio Muislamu.
waitwa nani?
Okay.
Wacha mimi naitwa Samuel Shege.
Samuel Shage, dini yako?
Mimi dini yangu ni Kristiani.
Aha.
Na mimi dini yangu inaitwa OCM.
OCM.
Ni sawa?
Oh.
Naye huyu anasema ni wa full gospel.
Gospel.
Ni sawa? Kumaanisha unajua iko tofauti ya full na iko tofauti ya gospel
Unaiko tofauti ya OCS.
na iko tofauti ya OCM, OCM.
OCS.
Ni sawa? So maana ya full ni kumaanisha kila kitu.
Sasa ngoja kidogo. Mimi nakuja kwako kabla mimi
Ni sawa? Lakini gospel ni yako na mimi na huyu.
nije. Sasa mimi nakuja kwako kabla nikuje. Huyu ni wa Full Gospel ambao kwamba ni nzima Full Gospel ni kumaanisha imekamilika, na wewe ni OC.
Ehe. Ni mzima. OCM.
Sasa Yesu alienda gani?
Yes?
Yesu alienda gani?
Yesu alienda kwa sinagogi, sio full gospel na sio OCM.
Sio nini? Sio nini? Kwa hivyo nyinyi wote mmefanyaje?
Yes?
15 14 Wakorintho wa kwanza.
15.
Laja niwaambie by the way, tuambie kweli.
Asante.
Ujuaje?
Haya, na
Hakuna venye ati ilikuwa inaitwa tu sinagogi. Wenyewe sinagogi ni mahali tu pa kuabudu.
kuabudu.
Sasa mimi nasema hivi, mimi nakubali Yesu katika hapa, Yesu akiwa duniani ameingia katika nyumba mbili, ambapo kwamba nyumba hizo mbili walikuwa na imani moja, ameingia katika sinagogi.